Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe balozi wa amani Tanzania, lakini pia ni balozi wa mazingira, ni balozi wa mazingira Tanzania, lakini pia balozi wa amani duniani, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa mdahalo huu, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi, kwa ajili ya kutoa salamu ama neno, lakini pia kwa ajili ya kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Naomba tuongeze makofi mengi sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Mheshimiwa Waziri Hamza Hassan Juma, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ukimwakilisha Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, mzee wetu
Sasa nitajuaje?
Mheshimiwa Hemid Abdullah, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Idara ya Dini wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mchungaji George Fupe, Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi wa Idara ya Dini ya Jumuiya yetu Sheikh Talib Ahmed Abdallah,
Ndio maana nataka ziende kule siwezi nipanga ndio maana nataka
Mheshimiwa Naibu Msajili ambaye uko hapa lakini pia ukimwakilisha msajili, Mheshimiwa Hussein Wakili Msomi, mkurugenzi wa Global Peace Foundation, Mheshimiwa Dr.
ndio maana nataka
Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji
nimepangika majina ya
Christosila Fupe,
na kutegemea
Kalata, Christosila Kalata, hujanipa upako naona. Mheshimiwa dada yetu Fatma Kikidis, balozi wa amani lakini mratibu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania.
naandika
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukaribisha kuna mambo niyafanye.
ndio
Kwanza nimeona kuna baadhi ya viongozi wetu ambao wako hapa hawajapata utambulisho, lakini napenda nitambue uwepo wa Mheshimiwa James Mbatia ambaye yuko hapa.
majina ya majina ya picha
Napenda tutambue uwepo wa Dr. Mchungaji Gamba yuko hapa. Napenda tutambue uwepo wa mchungaji wa IPM almaarufu, mzee wa mistari ya kote kote, yani huyo ndo mwana maridhiano kweli kweli. Lakini namuona pia mchungaji Opio yuko pale. Mchungaji Opio, kiti chako kiko hapa. Wambura, mpe kiti mchungaji Opio nafasi yake hapo. Lakini pia napenda utambue mwalimu wangu Profesa Ndalima ambaye amekwisha tambulishwa. Huyu ndio profesa ambaye aliyenifundisha, ni mwalimu wangu, yuko hapa, ambaye katika jumla ya mafundisho yake alipata kuniambia, ukitafunwa na mbwa mara ya kwanza ni kosa la mbwa, lakini ukitafunwa na mbwa mara ya pili ni kosa lako. Eneo lile lile, mazingira yale yale, akakutafuna, hilo ni kosa lako. Maana hayo profesa naishi nayo, sitakubali nitafuna na mbwa mara ya pili. Lakini tunaye mchungaji ambaye ni kiongozi wa Mabudha Afrika, ambaye ni mjumbe katika idara yetu, Bwana Nsekara yuko hapa, ni kiongozi wa Mabudha. Lakini Baba Askofu Kameta nimemwona pale, ni mjumbe wa idara ya dini, yuko pale, lakini Baba Askofu Peter Kimanza yuko hapa namuona, na Baba Askofu Dalilo majina yanapotea, Charles Howard nimemwona yuko hapa, lakini Sheikh wetu Sheikh Hemed Jalala yuko hapa, Sheikh wetu Sheikh Abdallah Ndauga ambaye atatoa mada baadaye yuko hapa, Sheikh Gulam Ibrahim Gulam, katibu wa baraza la jopo la masheikh Tanzania yuko hapa, Mr. Ababu na kina Sheikh Ibanza, ndugu zetu wa Budha, Hindu, Singa na wengine ambao waliopo hapa. Nimeona nijazie na wengi ambao wako hatuwezi kuwatambulisha wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilitakiwa niseme alafu nikukaribishe, lakini kinachonidhihirikia hapa, pamoja ya kuwa umesema utashiriki mdahalo mpaka mwisho, utashiriki mdahalo mpaka mwisho, na kushukuru sana. Takbir. Angekuwa anayeongea ni fupi angesema haleluya, kwa sababu naongea mimi nasema takbir. Kwa hiyo wakati wako utasema haleluya. Mgeni rasmi ataendelea kuwepo pamoja nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao partner wetu kutoka Kenya, rais wa KEMNAC ambaye yuko hapa. Yeye atakuja atatoa salamu za ndugu zetu wa Kenya, lakini pia Dr. Rioba, mkurugenzi mkuu wa chombo chetu cha TBC, ambaye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba TBC inakuwa ni ya kisasa. Shirika la Utangazaji Tanzania ameliboresha kwa namna kubwa sana. Ni TBC sio ile ambayo tuliyoizoea huko nyuma inayokwenda kidijitali, na amefaulu sana katika eneo hilo la teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme machache kabla ya kukaribisha kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini pamoja na wale viongozi wa kimila. Nikupe pia salamu za mlezi wetu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye tulitarajia tuwe naye leo, lakini kama unavyojua kwamba leo kuna kikao kikubwa kinachoendelea. Lakini pia salamu za muasisi wetu wa jumuiya hii Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika leo ni siku ambayo Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ikishirikiana na Global Peace Foundation Tanzania tumeratibu suala hili muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Leo tumekutana hapa si kwa ajili ya maneno tu, bali kwa ajili ya kujadili kwa kina, kutafakari na kupanga mikakati itakayotuongoza kuhifadhi amani, kutetea haki na kuimarisha demokrasia. Kwanza niwapongeze wote mliojitokeza, vyama vya siasa, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wawakilishi wa mashirika ya kiraia, taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hakika bila mchango wenu, juhudi hizi za kujenga utulivu wa kisiasa zisingeweza kufanikiwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu hii hata kuweza kuandaa mdahalo kama huu. Niseme tu kwamba uchaguzi ni fursa, ni fursa ya kuonyesha uzalendo wa kitaifa, ni chaguo la amani la kuamua kuchagua viongozi wetu kwa namna inayofaa na namna shirikishi.
Lengo letu hapa ni wazi: kuhakikisha mdahalo huu unachangia kuelimisha wananchi, kutetea ukweli na uwazi, kupunguza mvutano na kusisitiza umuhimu wa kufuata sheria na taratibu katika mchakato wa uchaguzi ili amani yetu idumu. Na haya ni miongoni mwa malengo yetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tukisoma katiba yetu ya Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania ibara ya pili 11 mpaka 13 inasema madhumuni ya jumuiya yetu: kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, mila, rangi wala itikadi za kisiasa. Kuleta mwafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Hiyo ni katiba ya jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa maana mdahalo huu ni sehemu ya kutekeleza katiba yetu ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini pia mdahalo huu ni kielelezo tosha juu ya kukua kwa demokrasia nchini. Leo tumekaa hapa viongozi wa dini, lakini na vyama vya siasa kuzungumzia amani kuelekea uchaguzi mkuu. Hichi ni kielelezo kwamba nchi yetu imekomaa katika swala zima la demokrasia, na ili kuhakikisha uchaguzi ni huru, wa haki na wa amani, kuna wajibu wa kila mshiriki katika mchakato, washiriki wote kwa maana ya vyama na wagombea, wajibu wa kuheshimu wengine, kutotumia siasa za chuki na kushiriki kwa misingi ya ukweli, kuwa wawazi kuhusu sera zao na mipango ya utekelezaji, kutoa nyenzo za kuelimisha umma kwa lugha rahisi inayoeleweka. Lakini pia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, vyombo vya usalama na vituo vya sheria kufanya kazi zao kwa makini, kwa uadilifu na kwa usawa, ili kuwafanya wapiga kura na wale ambao wanaopigiwa kura wajione kwamba wana amani ya kutosha katika kushiriki katika zoezi lote hilo. Lakini vyombo vya habari kuripoti kwa uaminifu taarifa zao, kuchunguza taarifa kabla ya kuzitoa na kupinga uzalishaji wa uongo, kutoa jukwaa la uwazi kwa majadiliano ya sera na hoja za wagombea. Lakini pia kwa mashirika ya kiraia na viongozi wa dini, nao wana wajibu wa kuendeleza kampeni za elimu ya uraia, kutetea haki za wapiga kura na kuhimiza msamaha na uvumilivu. Lakini sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhamasisha watu kuendeleza amani na kutojihusisha na vitendo vinavyoweza kuchochea ubaguzi. Lakini vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanapaswa kushirikishwa kikamilifu katika mchakato. Sera za kujumuisha lazima ziwe wazi na zenye kutekelezeka, na hasa vijana. Vijana ni watu muhimu sana. Sheikh Ngao ametueleza pale Gen Z namna walivyowachemsha kule Kenya. Vijana wasipoandaliwa mazingira mazuri linaweza kuwa ni bomu ambalo linaweza kuleta madhara makubwa, na hasa katika eneo la maadili. Maana ukikosa vijana ambao wenye maadili hawatakuwa ni vijana wasikivu wala wenye kufata maelekezo yoyote, kwa sababu wanakosa maadili. Lakini pia Niwakumbushe viongozi ambao tuliopo hapa na wale ambao wanatufuatilia kwamba sisi kama viongozi tuna wajibu na tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mbele ya tunawaongoza, kwamba tunatakiwa tuwe ni watu tuliokaa sawa sawa au tulionyooka katika mambo yetu, kwa sababu tutakapoharibika sisi hakuna ambaye atakayefaa tena. Kiongozi lazima uwe ni wa mfano. Lazima uwe ni kiongozi wa mfano katika kila jambo. Nakumbuka maneno ya Abu Sufyan al-Thauri, au ni maneno ambayo wanasema qalahu al-Arab, alisema kuwaambia wasomi, ya rijal al-ilmi ya milha al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Ya rijal al-ilmi, enyi wasomi, ya milha al-balad, enyi chumvi ya nchi, chumvi ya mji, man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad, nani ambaye atakayetengeneza chumvi pindi chumvi itapokuwa imeharibika? Chumvi ndiyo ambayo hutumika kutengeneza kilichoharibika. Kama ni samaki, kwa sisi watu wa pwani, ili samaki akae muda mrefu anatiwa chumvi, anaanikwa, anaishi hata miezi miwili mitatu. Sasa chumvi yenyewe ikiharibika, nani ambaye atakayeitengeneza? Sasa rijal albalad ni sisi, milhu albalad ni sisi, sisi ndiyo chumvi ya nchi. Kama viongozi hatutakaa sawa, nani ambaye atakayetutengeneza? Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kuliangalia sana, ambapo pia hata nimeona katika Mathayo 5 mstari wa 3, Bwana Yesu alisema pale, antum milhul ardh, ninyi ni chumvi ya dunia. Walakin idha fasada almilhu fabimadha yumallahu, lakini chumvi ikishaharibika itatiwa nini ili ikolee? Yani maneno ya Abu Sufyan Thauri na maneno ya Jesus mwana wa Maryam yanafanana, kwamba chumvi ikishaharibika itatiwa nini ili ikolee, inatengenezeka namna gani? Kwa hiyo kila mmoja aone kwamba anatakiwa anyooke katika eneo lake ili kuifanya nchi imuige kama kiongozi ambaye ni mfano kwa wengine. Nakumbuka maneno ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, baba yetu, ambayo naye alimkoti Ibn Duraidi. Ibn Duraidi alisema, innama almar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman wa'a, kwamba hakika si vingine mtu ni hadithi baada yake. Mtu yoyote yule baada ya kuondoka kwake atabaki kuwa ni hadithi, basi kuwa hadithi njema kwa watakaofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, mdahalo huu ni mwanzo wa safari tu na wala si mwisho. Ninaomba kila mshiriki aangalie nafasi yake ya kuwa mlinzi wa amani na haki. Kuna vitu viwili hapa ambavyo tunavizungumza mara nyingi, amani na haki. Kuna wengine wanasema tuzungumzie haki tu, tusizungumzie amani. Na kuna wengine wanasema tunazungumzia amani tu, hatuzungumzie haki. Kwa hakika amani na haki ni watoto pacha, ni vitu vinavyokwenda pamoja. Hakuna amani bila haki na hakuna haki bila amani. Kama hakuna haki, amani haipo. Lakini pia kama hakuna hiyo amani, na haki pia haipo. Maana utaitafuta wapi? Wakati ndio kimeshanuka na kinanuka kweli kweli, utaweza kwenda mahakamani kutafuta haki yako? Kikishanuka, mtu anaweza kuingia ofisini kwako akafanya atakacho, anaweza kuingia dukani kwako akafanya atakacho. Kwa hiyo hakutakuwa na haki. Kwa hiyo bila amani hakuna haki, na bila haki hakuna amani. Lakini amani ndiyo jambo la kwanza, kwa sababu mkiwa nayo ndio mtatengeneza kila kitu.
Ndiyo mtatengeneza kila kitu. Kwa hiyo viongozi wasikutane na kuimba tu, bali watimize ahadi zao kwa vitendo. Wadau wa media wawe watangazaji wa ukweli na waelimishaji, sio wasambazaji wa chuki. Jamii za wazazi na shule zifundishe maadili ya uadilifu, upendo na kujali wengine. Vijana waheshimu madaraka na sheria na wahakikishe wanashiriki kwa njia za kujenga. Kwa hiyo natumai kupitia mdahalo huu tutatengeneza agenda mahiri itakayotuongezea uwazi wa mchakato, kuwezesha mawasiliano ya busara na kuimarisha uelewa wa haki za wapiga kura. Ninaamini Tanzania inaweza kuwa mfano mzuri wa uadilifu na tunaweza kufanya hayo, na hatukuanza leo, na ni watu ambao tumekomaa sana katika demokrasia na tunaweza kujisimamia sisi wenyewe. Mimi niwashukuru kwa muda wenu, kwa uwazi na kwa nia ya dhati kabisa ya kufanya kazi kwa ajili ya taifa letu na hata kuweza kuhudhuria leo. Naomba viongozi wa Tanzania wenzangu, viongozi wa dini, tusaidiane katika kulilea taifa letu, lakini tuendelee kumwombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa ujumla. Sisi tuna wajibu wa kuwaombea viongozi. Kiongozi akishaombewa akinyooka, basi sote tunaweza kunyooka, lakini kiongozi akipinda, tutapinda sote. Ili asipinde, lazima tumkabidhi kwa Mungu, tumuombee. Na ndio maana katika jumuiya yetu tuna idara ya mambo ya dini. Kazi ni kuratibu swala la dua na maombi kuliombea taifa letu, kwa sababu peke yetu hatuwezi, lazima tupate msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amani yetu iendelee kubaki ni historia njema ambayo inayoshukuriwa duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, ni kuombe sasa kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar uje utufungulie mdahalo wetu huu ambao wasomi waliopo hapa wanahitaji kutoa elimu kubwa, na hasa ukizingatia kwamba tuko hewani TBC Taifa na vyombo vingine mbalimbali. Mheshimiwa Hamza, Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania, kutokana na ratiba yetu muda umekimbia sana, na tunajua wengine pengine watakuwa na ratiba nyingine, naomba mnikubalie kwamba protokoli nizingatie kwa meza kubwa, lakini vile vile na kwa washiriki wenzetu ambao mmealikwa, vile vile naomba kutambua uwepo wenu. Nimesimama hapa kwa kumwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye yeye alikuwa ndio mgeni rasmi, lakini kama tunavyofahamu, kutokana na majukumu ambayo chama chetu sasa hivi tuko katika wakati wa mchakato, leo imebidi aweko Dodoma kwa ajili ya kuendeleza shughuli hizo. Kwa hiyo amenitaka nije nimwakilishe katika mdahalo wetu huu wa leo. Kwa hiyo kwa niaba yake amenitaka niwapongeze sana jumuiya yetu hii ya Amani na Maridhiano ya Kitaifa, ambayo jumuiya hii imekusanya vichwa vyenye fikra tofauti, wenye itikadi tofauti na imani tofauti, lakini wenye lengo moja la kuleta amani katika nchi yetu. Anawapongeza sana kwa huu umoja wenu. Lakini la pili, nimeangalia kwenye ratiba, nimeandika mgeni rasmi ni kuondoka, lakini nilizungumza na Sheikh Dr. Ali kwamba mimi ni mwanasiasa na moja katika majukumu ambayo niliokabidhiwa na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kusimamia amani kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kama nitaondoka, basi kuna mambo mengi hapa nitayakosa. Kwa hiyo nilikunong'oneza na kwa bahati nzuri umeshalisema hapa, nitabakia mwanzo hadi mwisho ili kusikiliza kila neno litakalotamkwa hapa, kwa sababu maneno yatakayotamkwa hapa lengo lake ni kuleta amani katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi hapa leo nakuja kuchukua kazi ya kwenda kuifanyia na kwenda kuwashauri viongozi wetu wakuu. Amani kwa upande wa Tanzania, wenzangu waliotangulia hapa wameelezea kwamba Tanzania ni uti wa mgongo kwa nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati. Amani ikitetereka Tanzania, basi tutakuwa kama ilivyokuwa Kosovo. Walikuwa wamoja, lakini matokezeo yake wakasambaratika, kila mmoja na kwake. Na kwa bahati nzuri kuna mifano mingi sana ya nchi ambazo zilikuwa moja, lakini kutokana na fikra tofauti na imani tofauti na itikadi tofauti walishindwa kuwa na vyombo kama hivi ambavyo vingesababisha zile tofauti zao wakaziweka upande, wakaangalia zaidi utaifa wao. Matokeo yake leo wengi wanaitwa wakimbizi, na waliobakia ndani ya nchi yao wengi walemavu, lakini vile vile hawaelewani. Tuna muasisi wetu wa Tanzania yetu au muungano wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini vile vile tuna muasisi wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa ndio msingi wa umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umoja wa Tanzania na hii amani ambayo tuliyokuwa nayo sisi. Leo ukiangalia Tanzania tumegawika katika mapande mawili makubwa sana, na mapande hayo sio jumuiya au taasisi, ni dini zetu. Hakuna kitu ambacho mtu akeshaamini unaweza ukamuondoa kwa kile ambacho alichokiamini kama dini. Siasa unaweza ukafanya leo Chadema, kesho CCM, kesho kutwa CCR, kesho kutwa nani, lakini tofauti sana na dini. Hata ukamuona mtu ametoka kwenye dini akaenda katika dini nyingine, basi ujue shughuli kubwa imefanyika.
Hali yetu inakuwa kali ndani.
Na ukija kwenye asilimia unaikuta asilimia 0.000, alafu ndio unapata hiyo namba. Tofauti kwenye vyama vya siasa, unaweza ukamkuta leo fulani yuko chama fulani, katoka leo, kesho anakwenda kugombea urais kwenye chama chingine. Ni vitu ambavyo vya kushangaza na vya ajabu, lakini ndio vilivyo.
Kwa sababu zile sio imani za kidini. Kwa hiyo ukiangalia muungano wetu, muundo wa muungano wetu, kuna dini mbili ziliungana bila ya kujua. Mwalimu Nyerere ni Mkristo bila kujali madhehebu yake. Sheikh Abeid Amani Karume ni Muislamu bila kujali madhehebu yake. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wengi wa Tanzania tulikuwa hatukijui, kwa sababu kama wangeliangalia itikadi zao, Mwalimu Nyerere asingekubali kukaa na Sheikh Abeid Amani Karume wakasema tuunganishe nchi zetu, kwa sababu wewe Muislamu, mimi Mkristo, au wewe Mkristo, mimi Muislamu. Lakini amani ilianza kujengwa na viongozi wetu hawa, na hii haikuja hivi hivi tu, ni Mwenyezi Mungu ndio aliotengeneza muungano huu. Kwa hiyo huu muungano wetu umeleta amani na amani hii inaendelea kudumishwa. Lakini jengine, lugha, katika kitu ambacho kimeendelea kutuunganisha Watanzania ni lugha ya Kiswahili. Tanzania tunaambiwa tuna makabila karibu 121, lakini katika kila kabila, katika kila mkoa ukenda, basi Kiswahili kinazungumzwa. Wakati mwingine kufahamiana lugha inasababisha kuaminiana, lakini kama ingelikuwa makabila 121 kila mmoja hamsikii mwenzake anazungumza nini, hiyo amani ingepatikana wapi? Muungano ungepatikana wapi? Amani isingepatikana, kwa sababu kila mmoja angekuwa haamini mwenzake. Akisikia wenzake anasema ananisema mimi, na huyu akisikia mwenzake anazungumza lugha yake, na huyu ananisema mimi. Sasa leo makabila 121 kila mmoja anazungumza lugha yake, kila mmoja hamwamini mwenzake. Amani ingepatikana? Amani isingepatikana kwa sababu hamuaminiani. Lakini sisi tunazungumza lugha moja, Kiswahili, tunaelewana na tunaaminiana. Kwa hiyo tuendelee kudumisha misingi ambayo iliwekwa na waasisi wetu, na naamini hawa wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali, na wao itafika pahala wataelewa amani na umoja katika nchi zao. Nataka nitoe mfano wa mwisho ili sasa na mimi niweze kutoa nafasi wasikilize wahadhiri wetu kutupa mada ambazo zitaweza kutusaidia na mifano mingi mbalimbali ambayo iliyotolewa. Leo kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa, na viongozi wa kisiasa ndio sisi. Wakati mwingine mtu anakaa anaamka bila kukaa na wenzake kushauriana, anakuja na jambo ambalo pengine aidha aliliota usingizini au alifikiria ndio litamjengea heshima kubwa, lakini kumbe jambo lile unakwenda kuvunja ule msingi ambao wa muungano wetu au amani iliyokuwepo. Leo nchi yetu inaongozwa na katiba, na katiba inaeleza kila kitu, hatua moja baada ya nyingine. Kila mmoja anafanya kazi kwa kufuata katiba. Leo kwa bahati mbaya sana, kile kitu ambacho kinachosema kwamba kiweke utawala wa kisheria, wewe unakwenda kusema sasa hivi utawala wa kisheria sasa hivi usiwepo, kila mmoja afanye anapotaka. Na mtu anafika pahala anatamka kwamba nitakinukisha, atakinukisha. Sasa jamani, hii lugha unasema nitakinukisha, yaani kukinukisha maana yake kunuka, na kunuka ina maana ni harufu mbaya. Hakuna mtu atakayeweza kukaa katika pahala ambapo pananuka. Lakini tunashukuru sana, hakuna ambaye alimsikiliza, hakuna ambaye alimfata. Na kuna baadhi ya viongozi wetu walijaribu kutumia imani zao za kidini kuwashawishi watu kufata kile ambacho anachokiamini yeye kwa kutafuta bezi ya dini yake. Wapo baadhi ya viongozi wa Kiislamu walijaribu kutumia hiyo nafasi, Wako viongozi wa madhehebu ya Kikristo bila kujali madhehebu yao walijaribu kutumia nafasi hizo, lakini walijikuta wamebakia peke yao, kwa sababu watu hawakuangalia dini yao wala hawakuangalia madhehebu yao. Watu wameangalia umoja wao ambao unawakutanisha viongozi wa pande zote mbili katika kuleta mustakabali wa nchi yao. Sasa kama mtu alisema atakinukisha, naona kama sasa hivi ananuka yeye. Kwa sababu kama utakinukisha wewe si harufu unaipenda. Sasa mtu ananuka peke yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwanza Watanzania kwa kuto kusikiliza akili mbovu za watu ambao hawana tija na nchi, lakini vile vile wameamua kufata ile misingi. Kwa hiyo mimi nataka niendelee kuwapongeza jumuiya hii kwa sababu sisi wanasiasa tunazungumza lugha za kulumbana wanasiasa.
Tunaweza kwenye mada
Nyinyi mmekuwa kama stabilizer.
nakatisha
Leo tukilumbana, kesho nyinyi mnakaa pamoja, mnaturejesha katika misingi ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile katika misingi ya amani na utulivu.
na tofauti kwanza kuja kwa sababu.
Kwa kumalizia kabisa, nataka niendelee kuwashukuru na niwape salamu vile vile za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wakati nilipokuwa naomba ruhusa kuja kumwakilisha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, aliniambia basi nitolee salamu, najua hapa wapo baadhi ya viongozi ni marafiki zake wa karibu.
Kujifungua.
Ameniambia niwasalimie sana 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 bila kutaja imani za dini au itikadi zao za kisiasa. Kwa kweli na yeye anafurahi sana kusikia chombo hichi kinafanya kazi yake nzuri, na amani ambayo mnaisimamia au mnaelezea, amani hii inafika mpaka Zanzibar, kwa sababu suala la amani ni suala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania ni mmoja tu, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mipaka yake inakwenda Zanzibar mpaka Tanzania bara. Kwa hiyo kazi mnaoifanya ni kazi ambayo mnamsaidia kazi kubwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na moyo na imani wa kuweza kufanya kazi hiyo. Baada ya hayo machache, natamka rasmi, nimelifungua rasmi kongamano hili la Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza.
Naomba tuongeze makofi kwa mgeni rasmi, tuongeze tena makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako, kabla ya kuanza mdahalo huu, naomba tutoe na upokee tuzo chache ambazo zimeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kushirikiana na Global Peace Foundation Tanzania GPF. Tuzo ya kwanza, naomba meza kuu wote tunyanyuke tafadhali. Tuzo ya kwanza itakuwa ni tuzo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mratibu mkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti amkabidhi mgeni rasmi apokee kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupige makofi mengi sana. Tuzo ya pili baada ya tuzo ya Mheshimiwa Rais ni tuzo kwa ajili ya mgeni rasmi. Naomba mwenyekiti, naomba mkabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tupate makofi mengi tafadhali. Katika hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo inayofuata naomba kabidhiwe mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia balozi wa amani duniani, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi. Makofi kwake. Na tuzo ya mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba umkabidhi mkurugenzi mkazi wa GPF wakili msomi, hakika hakulala katika kuliandaa. Naomba Wakili msomi, mkurugenzi kazi GPF na makamu mwenyekiti wa mdahalo. Asante, tunaweza kukaa sasa.